Niwezeshe Mwokozi nakujia Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuji Yesu, vivyo vyo kila saa, niwezeshe Bwana, niwezeshe, niwezeshe na kujia rabashererererebo wa Yesu, haleluya, taji vivyo kila saa, vyo kila saa, niwezeshe Bwana, zeshe Mwokozi nakuji. Nyanyua mikono juu mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, jioni ya leo niko tayari tena. Sema na moyo wangu, sema na maisha yangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sema amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki watumishi wa Bwana. Naomba tuketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Leo siku yetu ya pili. Ni kukaribishe wewe uliyeko hapa na wale ambao mnatusikiliza kwa njia ya mtandao, tunawakaribisha sana. Na leo ni siku yetu ya pili, na somo tulilonalo linasema kutoka kwenye majaribu mpaka ushuhuda. Kutoka kwenye majaribu mpaka kwenye ushuhuda, from test to testimony. Na tunaongozwa na kile kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 30 na ule mstari wa 11. Anasema hivi: uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha. Kwa wale tuliokuwepo jana, tuliweka utangulizi, tulitazama mambo mengi, na tulipotazama huu mstari nilikuonyesha kwamba haya maneno ni maneno ya Daudi akiwa anashuhudia. Na ukitazama hii sentensi vizuri utagundua kwamba ni sentensi ya mtu ambaye Mungu amemsaidia kutoka kwenye jaribu fulani hivi au kipindi fulani hivi kigumu, na baada ya kukivuka hicho kipindi anasimama na kushuhudia na kueleza kile ambacho Mungu amemfanyia, ya kwamba Mungu amemvua gunia na amegeuza matanga yake kuwa machezo. Na jana tulipokuwa tunaweka utangulizi, tulitazama mambo mawili, na jambo la kwanza nilikueleza, kabla Mungu hajakufikisha kwenye ushuhuda, anakupitisha kwanza kwenye hatua tatu. Tulitazama jana, kabla Mungu hajakufikisha kwenye ushuhuda, Anakupitisha kwanza kwenye hatua tatu. Hatua ya kwanza nilikuambia ni ahadi au promise, na hatua ya pili nikakwambia mchakato au process, na hatua ya nne nikakwambia ni ushuhuda au provision au upaji wa kimungu. Na tulipotazama hili jambo tulianza kuangalia kipengele cha kwanza cha neno ahadi, na nikakueleza ahadi maana yake ni sharti analojipa juu yako ambalo lazima alitekeleze au alitimize, na tuliangalia maandiko na nisingetaka kufanya marudio. Na jambo la pili nilikueleza mazingira unayopitia yasikufanye ushindwe kuliamini neno la ahadi ambalo Mungu amekupa juu ya kesho yako. Kwa tuliishia hapa jana na tukapata nafasi kidogo ya kuomba, na leo nataka tusogee mbele na jambo la pili. Sema amen. Jambo la pili, andika mchakato. Hii hatuwezi kuifanya isiwe ina katakata, inapata moto alafu inakata. Jambo la pili, andika mchakato. Jambo la pili, andika mchakato au process. Na ninataka unisikilize vizuri. Kuna vitu vya muhimu ambavyo Mungu atatufundisha. Nakumbuka msisitizo wetu wa jana tulisema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapo kujia. Bwana asifiwe. Na mwimbaji mmoja akaimba, nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo niji. Tuimbe wote kwa sauti, nataka, nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo ni. Mara ya mwisho kwa sauti tena, tumwambie nataka, nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Haleluya. Kwa hiyo kwenye jambo ambalo ninatamani sana mwaka huu uliombe mbele za Bwana ni akupe neema ya kumjua ili uwe na amani. Na kabla sijaanza kufundisha leo, niseme neno hili. Watu wengi huwa tunatumia lile andiko la Kutoka 33, Mungu alipomwambia Musa umepata neema. Na nikajaribu kuwaza, ningekuwa mimi Mungu ameniambia umepata neema na ninakujua jina lako, uwe na uhakika ningeenda kifua mbele. Lakini kuna maneno Musa alimwambia Mungu ambayo huwa hatuyapi mkazo. Mungu anamwambia Musa, ni kweli wewe Musa anamwambia Mungu, ni kweli unaniambia kwamba nimepata neema na wewe unalijua jina langu. Musa anamwambia Mungu ya kwamba nifundishe nipate kukujua, nipe neema ya kukujua. Ni kweli unaniambia nimepata neema, lakini nisaidie niweze kukujua. Mwingine akishaambiwa tu ana neema, amepata neema, atafuti kumjua Mungu. Na kwa nini Musa anaomba kwamba Mungu nisaidie Niweze kukujua ili nikufahamu. Musa alimweleza Mungu hayo maneno kwa sababu Mungu akianza kukuchukua, kukupeleka kwenye ushuhuda au kwenye ahadi aliyokupa, anaweza akatumia njia ambazo kibinadamu unaziona za kipumbavu, lakini ndo Mungu yuko kazini. Na nina hakika Musa alisoma hili neno kwamba upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Hilo andiko lipo, maana mwingine ameshtuka, upumbavu wa Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Manake anaweza akatumia njia ambazo wewe unaziona za kipumbavu kwa jinsi ya kibinadamu, lakini zimejaa hekima ya Mungu, ni sehemu ya njia. Na kuna watu wengi tunakuwa kama yule mfalme ambaye yule Naaman alipoenda kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi akamwambia nenda akajichovye mara 7 kwenye mto. Yule jamaa akasema, we mtumishi, wewe unajua cheo nilicho nacho? Unajua mimi ni nani? Unajua kwamba nyumbani nina swimming pool, naweza nikaenda kuogelea mahali pa kifahari. Unaniambia nikajichovye mara 7 kwenye huo mto? Ambia, si ungeniambia tu niende nyumbani na swimming pool. Yule jamaa akagoma, akaondoka kwa jeuri. Alipofika nyumbani, maandiko yanasema Mungu akamtumia msichana wa kazi ambaye wewe unamdharau. Yule mdada wa kazi ndiye akampa hekima Naaman, akamwambia lolote alilokuambia mtu wa Mungu lifanye. Kama amekwambia nenda kajichovye kwenye ule mto, tia alichokwambia. Na ndiyo yule jamaa alimsikiliza yule mdada wa kazi, akaenda kwenye ule mto akajichovya, na alipofanya kama alivyoelekezwa, maandiko yanasema alipona ukoma wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tafuta sana kumjua Mungu. Na kwenye huduma tunazofanya tunakutana na vitu vingi. Kuna mtu anakuja sema, yani mimi nataka tu kuonana na mwalimu wa semina. Unamwambia okay, onana na huyo atakusaidia. Sitaki huyo, nataka mwalimu wa semina. My dear, wewe unaweza ukakariri njia hii, Mungu akamtumia msichana wa kazi. Mungu anaweza akatumia hata watumishi waliokuwa wanapiga keyboard hapa wakakuvusha. Lakini changamoto ni kwamba hatuzijui njia za nani? Njia za Mungu. Tazame jirani uliyekaa naye, mwambie mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kazie macho kabisa, mwambie mjue sana Mungu ili uwe na amani. Sasa tunapotazama kipengele hiki cha pili cha mchakato, andika jambo hili. Andika, fahamu kuwa Mungu huwa hatimizi ahadi yake kwako kwa kutumia njia zako. Fahamu kuwa Mungu huwa hatimizi ahadi yake kwako kwa kutumia njia zako, ila anatimiza ahadi yake kwako kwa kutumia njia zake ambazo wakati mwingine kuzielewa ni ngumu sana. Fahamu kuwa Mungu huwa hatimizi ahadi yake kwako kwa kutumia njia zako, ila huwa anatimiza ahadi yake kwako kwa kutumia njia zake ambazo wakati mwingine kuzielewa ni ngumu sana. Kwa hiyo anapokuahidi, njia anazotumia kutimiza alichosema hazifanani na njia zako. Na ukishaandika macho ubaoni, nikupe ushuhuda huu, utanirahisishia sana we kunielewa kwa mahali tunakoenda leo. Wakati nilipomaliza masomo yangu, kwa sababu kwa taaluma mimi ni mwalimu, na wakati nasubiri kuajiriwa serikalini kama mwalimu, wakati nasubiri ajira za serikali, miaka ile ulikuwa ukimaliza hakuna kuapply, ni serikali inawaajiri. Kwa hiyo kila kipindi wakati nasubiri ajira ya serikalini kama mwalimu, Nilikuwa ni mtu wa kanisani, ni church boy. Na kanisani tulikuwa na mzee wa kanisa mmoja ambaye alikuwa na shule ambayo ni international school. Kwa hiyo alipoona kwamba huyu kijana ni wa hapa kanisani, ni church boy na nina taaluma ya ualimu, akaniita akaniambia, wewe umemaliza masomo? Kaambia yes. Akaniambia kesho njoo saa 4 kamili nikupe kazi, ufanye kazi kwenye shule yangu. Na nikamtukuza Mungu kwa sababu ni ahadi amenipa. Tunaenda sawa? Kwa hiyo ameniambia nifike saa 4 asubuhi. Mimi nikayafika saa 12 asubuhi kwa sababu nilikuwa na shida na kazi. Sema amen. Kwa nilipofika pale nikamkuta secretary na yule mwenye shule, yeye huwa anaingiaga kazini saa 11, yuko ofisini. Kwa saa 12 alikuwepo. Nilipofika kwa secretary nikajitambulisha kwa mbwembwe, sina ahadi, nimeambiwa na bosi. Haleluya. Kaambia dada, mimi naitwa fulani, mwenye shule tunasali naye kanisani, na jana kaniambia nije anipe kazi, kwa nenda kamwambie nimeshafika. Dada wa watu akaenda kwa bosi. Majibu aliyoleta bosi amesema subiri. Kwa nikaonyeshwa mahali pa kukaa. Kwenye akili yangu nikasema aliniambia saa 4, kwa saa hizi saa 12 muda bado. Nikakaa saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Nikaenda tena kwa secretary nikamwambia dada alisema nifike saa 4, saa 4 ndio hii, nenda kamwambie nipo hapa. Akaenda, majibu aliyorudisha ni yale yale ya kwamba mwambie asubiri. Dada akaletewa chai, na dada alikuwa hajaolewa, haleluya, na mimi nilikuwa sijaoa bado. Kwa yule dada ameletewa chai, hata kusema tumtumishi karibu, akanywa chai na mtazama pale, akasema huyu dada huyu hafai sio wife material. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo saa 4 ikaisha, saa 5, saa 6, nikamwambia dada kamwambie niko hapa. Akaenda, majibu ni yale yale, mwambie asubiri. Saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Kaambia dada, au humwambii? Mwambie niko hapa. Majibu ni yale yale, mwambie asubiri. Saa 9, saa 10, saa 11, sijanywa chai, sijala na sikuwa kwenye mfungo. Kwa nikalazimishwa kufunga kwa lazima. Imefika saa 12 ndio bosi anamuita secretary, anamwambia mwambie huyo kijana aingie. Nimeingia pale nimekasirika kwa sababu kuanzia saa 12 nimekaa tu pale. Nilipoingia bosi akaniambia, kijana hongera. Kamuuliza hongera ya nini? Akaniambia umepita kwenye interview. Kaambia interview? Akasema yes. Akasema nilipokuwa na kuona kanisani nilikuona unaweza ukawa kiongozi, kwa maana ya mkuu wa shule kwenye shule yake. Lakini anasema kabla sijakupa kazi na hiyo nafasi, nilitamani kwanza kukupima mambo mawili. Cha kwanza uvumilivu, kwa sababu ukiwa kiongozi mshahara ukichelewa hutakiwi kugoma na walimu wenzako. Tunaenda sawa? Anasema nilitaka kupima uvumilivu. Lakini cha pili akaniambia nilitaka kukupima wakati unasubiri unakuwa kwenye hali gani. Ukiwa kwenye waiting room, uko kwenye chumba cha kusubiria, unakuwa na hali gani? Kuna mwingine akiwa waiting room anamsubiri Mungu atimize alichosema, mdomo ameukunja yuko. Mwingine anaacha na ibada, mwingine anaenda kwa waganga wa kienyeji. Lakini yule bosi akaniambia hongera, umepita kwenye interview, umefaulu. Na anasema nimefurahishwa na kitu kimoja, alikuwa na CCTV camera, kwa alikuwa ananitazama mahali nimekaa. Anasema muda unasubiri sio muda unapoteza, ulikuwa unasoma kitabu. Lakini kwa kweli kitabu nilikuwa nimefungua tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa usingizi unakuja, unapiga ile moja, unashtuka, alafu unafunua tena peji nyingine. Kwa kumbe bosi akawa anaona, anafikiri nasoma, lakini nimefungua tu. Bwana asifiwe. Hili jambo lilinifundisha kitu kikubwa sana, hasa kwenye eneo la kumsubiri Mungu juu ya kile alichoahidi. Na nikajaribu kuwaza ni vijana wangapi ambao wangekosa ile kazi kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Ni vijana wangapi ambao angeamua kuondoka zake, amenichukuliaje? Amenionaje? Amenionaje huyu? Anafikiri sina kazi za kufanya. Lakini no, kuna kitu anapima, kuna mchakato. Ni kweli ameniambia njoo nikupe kazi, hakuniambia njoo kwenye interview. Ameniambia njoo nikupe kazi. Na mimi nikafikiri kwamba atanipa kazi kama anavyofikiri mimi. Kumbe kuna namna anavyofikiri yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nataka ufahamu jambo hili. Mungu kukuahidi ni jambo la kwanza, na Mungu kutimiza alichokuahidi ni jambo la pili. Na kuna watu wengi hapa katikati, kutoka kwenye ahadi mpaka utimilifu wa ile ahadi, kuna watu wengi hapa katikati huwa tuna mess up kwa sababu hatujajifunza kumjua Mungu. Tazame jirani, mwambie mjue sana Mungu ili uwe na amani. Tazame sana usoni kabisa, mkodolee macho, mwambie mjue sana Mungu ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Andika kitabu cha Isaya 55 na ule mstari wa 8 mpaka wa 9. Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 9. Anasema, mawazo yangu si mawazo yenu, na njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa hapo kwenye mstari nataka uandike mambo mawili. Cha kwanza, mawazo. Mawazo. Neno mawazo kibiblia maana yake mpango. Andika neno mawazo kibiblia maana yake mpango. Yeremia 29:11. For I know the plans which I have for you. Najua mawazo ninayowawazia ninyi. Kiingereza anasema I know the plans which I have for you. Kwa hiyo anaposema mawazo yangu, maana yake mipango yangu sio mipango yenu. Mawazo yangu sio mawazo yenu. Kwa cha kwanza ni mawazo. Tunaenda pamoja. Na cha pili, andika njia za kutekeleza hayo mawazo au hiyo mipango. Njia za kutekeleza hayo mawazo au hiyo mipango ambayo Mungu anayo kwa ajili ya maisha yako. Njia za kutekeleza hayo mawazo au hiyo mipango aliyonayo Mungu kwa ajili yako. Na ukishaandika macho ubaoni, anasema my ways is not your way. Is not your ways. Njia zangu sio njia zenu. Na kuna mtu uko hapa, Mungu akisema nitakuinua. Na ngoja niseme jambo hili, kabla Mungu hajafanikisha chochote kwenye maisha yako, cha kwanza huwa anakupa ahadi. Kumbuka yale mambo matatu: ahadi, mchakato, alafu ushuhuda. Usisahau hayo mambo. Kwa cha kwanza huwa anakupa ahadi, anakuahidi. Na kuna watu wengi tukishapewa ahadi hatusubiri Mungu mwenyewe aitimize kwa njia zake. Huwa tunaanza kupambana ahadi itimie kwa njia zetu. Tunaenda sawa? Bwana asifiwe. Angalia Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ni habari ya Ibrahimu na Sara. Ibrahimu aliahidiwa kupewa uzao. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakufanya kuwa taifa kubwa na kwako utapata na uzao. Alipoahidiwa uzao, maandiko yanasema Ibrahimu akamwamini Mungu Na akahesabiwa kuwa haki lile jambo. Lakini alipochelewa kupata mtoto, maandiko yanasema yeye na Sara wakamtafuta mtoto kwa njia zao. Biblia inasemaje? Sara akamwambia Ibrahimu, mwingilie huyu Hajiri ili tupate mtoto kwake. Wakamzaa nani? Ishmaeli. Kwa hiyo tuna watu wengi baada ya kupewa ahadi na Mungu umeishia kumpata Ishmaeli badala ya Isaka. Na kuna mtu kazi ulionayo ni Ishmaeli. Aina ya mme uliye naye unaishi na Ishmaeli, sio Isaka. Kuna wengine na wake tulionao sio Isaka, ni Ishmaeli. Kwa sababu tulishindwa kusubiri na tulishindwa kukubali Mungu atimize ahadi yake kwa njia anazotaka yeye. Kuna dada mmoja tulikuwa naye kwenye fellowship, alikuwa ameokoka, anahubiri, yuko serious, hataki mchezo. Lakini kwenye eneo la mahusiano hakuna hata mtu aliyekuwa anakuja anamwambia, sister, you are so beautiful, I love you too, I love you three. Alipofika umri wa miaka 46 hachumbiwi, hajaolewa. Dada ameokoka, ni mtumishi. Siku moja akaja jamaa mmoja ni mlevi, akamwambia akiwa amelewa, sister, you know what, I love you, nataka nikuoe. Sasa kwa sababu dada amesubiri mpaka anazeeka, alipoona anasubiri akamkubalia mlevi, akajitia moyo ya kwamba atabadilika kwenye nini? Kwenye ndoa. Haya, tujuane wale tuliosema atabadilika kwenye ndoa. Kwa dada akaolewa. Alivoolewa yule jamaa ndio akaongeza ulevi 2 times 2 times 2. Akawa analewa, analala baa, anajikojolea, analala mitaloni, na baadaye akamwambia kuanzia leo sitaki kukuona kanisani. Kwa hiyo huyu dada ni kweli ameolewa, lakini ameolewa na nani? Ishmaeli. Tazame jirani mwambie Ishmaeli. Tazame jirani mwambie unaishi na ka Ishmaeli. Mwambie unaishi maisha ya kiwango cha Ishmaeli kwa sababu ya kutokumjua Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na maandiko yanasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kuna mtu Mungu amekuandalia kazi nzuri, lakini kwa sababu ya kukosa uvumilivu umeamua kukatafuta ka Ishmaeli kwa njia zako. Na nataka ufahamu, Mungu akishasema nitafanya, hafanyi kwa njia zako, anafanya kwa njia zake. Ngoja niseme jambo hili litakusaidia. Wakati nilipookoka, Mungu alianza kunisemesha juu ya huduma niliyonayo, na akanionyesha mahali anaponipeleka na kitu alichonibebesha. Na nikawa naota ndoto. Kumbuka nilikufundisha jana. Naota ndoto niko kwenye viwanja, kuna umati mkubwa wa watu na ubiri, watu wanapona, wanafunguliwa, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Sasa hiyo ndoto maana yake ilikuwa ni ahadi. Niliposhtuka kwenye hiyo ndoto, sema ehe, nikatangaza mkutano wa siku 8 kwenye viwanja. Bwana asifiwe. Hata kwenye sharika nafikiri nilikuwa nimeshahubiri sharika kama 2 hivi, ndio naanza, lakini nikatangaza mkutano kwenye viwanja wa siku 8. Watu walikuja, lakini ilikuwa ni Ishmaeli. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni nani? Ishmaeli. Na baada ya huo mkutano ndio Mungu akaniambia, dogo, unahitaji kukaa kwanza nikufundishe njia zangu. Kwa nikakaa miaka zaidi ya 8, miaka zaidi ya 9. Kwa hiyo kuna vitu tunafanya leo hatujakurupuka, tumeshawahi kufanya kiwango cha Ishmaeli na tukakubali kukaa chini ili Mungu atufundishe, na leo angalau tuko viwango vya Isaka. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, kubali Mungu akufundishe. Tikisa kabisa huyo ndugu uliyekaa naye karibu, mwambie kubali Mungu akufundishe. Haleluya.
Sasa tunapotazama somo hili leo au kipengele hiki, tuna mambo kama matatu hivi. Jambo la kwanza, andika nini maana ya mchakato? Nini maana ya mchakato? Nini maana ya mchakato? Nilikwambia kuna ahadi alafu kuna mchakato. Ukishaahidiwa, kinachofuata ni process, mchakato. Neno mchakato, andika, ni mfululizo wa hatua au matukio. Ni mfululizo wa hatua au matukio au vitendo. Ni mfululizo wa hatua au matukio au vitendo vilivyobeba mabadiliko maalum yanayofanyika kwa njia ya mpangilio ili kufika kwenye lengo. Ni mfululizo wa hatua au matukio au vitendo vilivyobeba mabadiliko maalum yanayofanyika kwa njia ya mpangilio ili kufikia lengo. Kwa tunaposema juu ya mchakato, ni mfululizo wa hatua au matukio. Sema matukio. Sema kwa sauti kubwa, matukio. Haleluya. Okay, ngoja twende hivi. Kama unanisikiliza na Mungu amewahi kukuahidi kitu, angalia baada ya Mungu kukuahidi, kuna mfululizo wa matukio ulianza kuyapitia ambayo huyaelewi. Na wakati mwingine kwa sababu haumjui Mungu, hayo matukio yanaweza yakakukatisha tamaa na yakakuvunja moyo, na ukaona wakati mwingine kama unalaana, kwa sababu mchakato ni mfululizo wa hatua na matukio. Na ukiangalia Yusufu alipopewa ahadi kwa njia ya ndoto, baada tu ya kupewa ile ahadi, tukio la kwanza anakataliwa na ndugu zake. Tukio la pili anakamatwa na ndugu zake akiwa hai, anatupwa kwenye shimo. Tukio la tatu anauzwa kama bidhaa kwenda Misri. Na matukio yote hayo yameanza baada ya Yusufu kupewa ahadi. Na kuna watu wengi akishaahidiwa ya kwamba Mungu anakuambia nitafanya jambo fulani, kuna namna huwa tunajihesabia haki. Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, Mungu ameniambia. Tena unaweza ukatembea umevimba kabisa, Bwana ameniambia mwaka huu ananifungulia mlango. Okay. Akishakwambia anaanza kukupitisha kwenye mfululizo wa matukio. Na andika wakati mwingine haya matukio, andika hiyo sentence. Andika wakati mwingine haya matukio yanaweza yakawa ya kufurahisha au ya kuumiza. Wakati mwingine haya matukio yanaweza yakawa ya kufurahisha au ya kuumiza. Yanaweza yakawa matukio ya kufurahisha au matukio ya kuumiza. Na leo nataka tuende pole pole, kuna kitu cha muhimu sana hapa ambacho nataka ujifunze. Kwa hiyo Mungu akishakuahidi, baada ya ahadi ni mchakato. Na kwenye huu mchakato kuna mfululizo wa hatua au wa matukio ambayo utaanza kuyapitia. Na kama hujajifunza kumjua Mungu, unaweza ukakata tamaa na ukamtafuta Ishmaeli, kwa sababu kuna vitu utavipitia ambavyo huvielewi na vinaumiza. Na ukisikia kuna mwimbaji mmoja aliimba, njia yangu iwe ndefu, manake kuna njia ndefu na kuna njia fupi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu mwimbaji aliyeimba huu wimbo ni baada ya kupita kwenye matukio kwenye njia, alipitia baadhi ya matukio kwenye hiyo njia ambayo Mungu anampeleka kwenye ushuhuda. Na asante Yesu, yeye alielewa Na akajisemea tu kwamba hata kama njia itakuwa ndefu, najua atanipa wokovu. Lakini kuna wengine hatumjui Mungu, huwa tunakata tamaa na kuona kama vile unalaana. Na ndio maana nataka leo unisikilize vizuri kabisa. Mara nyingi tumekuwa tukijifunza juu ya madhabahu za familia. Ukiona biashara haikui, mizimu ya kwenu. Ukiona unakataliwa, mizimu ya kwenu. Lakini ukisoma Biblia inasemaje? Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa kabla hilo jiwe halijawa jiwe kuu la pembeni, lilikataliwa kwanza. Tunaenda sawa? Lile jiwe lilikataliwa, na hilo jiwe ni Yesu. Yesu mwenyewe alikataliwa, ni sehemu ya njia. Lakini kama hujajifunza, unaweza ukakata tamaa na ukajiona una laana. Si kila kitu ni laana, vingine ni mchakato wa Mungu. Mwambie jirani, vingine ni mchakato wa Mungu. Tazame kabisa usoni, mwambie vingine ni mchakato wa Mungu. Mwambie acha kutia huruma huruma. Na unajua kuna watu wanatiaga huruma. Yaani unamkuta na mikono, mtumishi, mtumishi, maisha yangu mimi siyaelewi, mtumishi. Tazame jirani, mwambie acha kutia huruma. Mwambie kubali mchakato wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Na hii nitaomba tusome pamoja. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa 11. Fungua hapo tusome pamoja. Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa 11. Kama una Biblia ya kawaida fungua, au unayo kwenye simu fungua, nataka tusome huo mstari pamoja. Msaidie anayeangalia yaliyomo. Kama umepaona sema amen. Haya, tusome kwa sauti kubwa, twende. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Rudia tena, soma huo mstari kwa sauti kubwa kabisa, twende. Kwa wakati. Asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Bwana asifiwe. Kwenye huo mstari andika hii sentence, tuandike kwanza alafu nitakuelezea. Andika kila kitu unachokipitia au unachokutana nacho, kiwe cha kufurahisha au cha kuumiza, ni sehemu ya mchakato na Mungu anakiita kizuri. Kila kitu unachokutana nacho au unachokipitia, kiwe kizuri au cha kuumiza, ni sehemu ya mchakato na Mungu anakiita kizuri. Andika tu alafu nitakuelezea, utanielewa. Na Mungu anakiita kizuri. Alafu andika, changamoto ya watu wengi ni hii. Changamoto ya watu wengi, kila mtu au Wakristo tulio wengi tuna changamoto hizi mbili ambazo nitakutajia hapa, ziandika alafu nitakueleza. Changamoto tulionayo ni hii. Changamoto ya kwanza tulionayo ni hii. Andika, ni kutokuona mwisho wa kazi ya Mungu tangu mwanzoni. Ni kutokuona mwisho wa kazi ya Mungu tangu mwanzoni. Changamoto tulizonazo Wakristo tulio wengi Wale tunaoshandalize reba shata remando zaradeba shaya rapako. Changamoto tulionayo kila Mkristo ni kutokuona mwisho wa kazi ya Mungu tangu mwanzoni. Sema mwisho wa kazi ya Mungu. Sema kwa sauti, mwisho wa kazi ya Mungu tangu mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hii niieleze kidogo, macho ubaoni. Kwa mfano hapa jana tulikuwa tunaongea na mchungaji akaniambia mna mpango wa kujenga kanisa, si ndio? Sasa angalia, makanisa mengi ili Wakristo waweze kujua kazi inayoenda kufanyika huwa wanaonyeshwa mwisho tangu wapi? Mwanzoni. Na wengine wanaweka kabisa na projector au ule mchoro kwamba jamani, kanisa letu likiisha litakuwa linafanana hivi, madhabahu itakuwa inafanana hivi, ofisi ya mchungaji itakuwa inafanana hivi, ofisi ya wazee wa kanisa ya kuhesabia sadaka itakuwa inafanania hivi. Kwa hiyo maana yake wanachofanya, wanakusaidia ulione jengo mwisho wake tangu wapi? Mwanzoni. Sasa ukishaona ule mchoro unasema, kumbe kanisa likimalizika litakuwa hivi. Kwa hiyo inakusaidia kwenye zile hatua za mwanzoni, kwa sababu kabla hujafika kwenye ile picha ulioonyeshwa, cha kwanza ni kuchimba msingi, si ndio? Cha pili ni kuzika mawe. Tunaenda sawa? Alafu baadaye ndo linapandishwa hilo nini? Hilo jengo. Na likiwa linajengwa, manake mchakato unaweza usilifurahie, ila subiri likiisha. Tunaenda sawa? Kwa hiyo changamoto ya watu wengi ni kutokuona mwisho wa kazi ya Mungu tangu wapi? Mwanzoni. Na changamoto ya pili, andika, ni kutokuuelewa mwanzo wa kazi ya Mungu. Changamoto ya pili ni kutokuuelewa mwanzo wa kazi ya Mungu. Kishamaliza kuandika, macho ubaoni. Haya mambo si kila wakati utakuta yakifundishwa kanisani. Na ndio maana sasa kuna mtu anapoombewa au anapoambiwa Mungu amenisemesha, biashara yako Mungu anaenda kuiinua, anatoka pale amefurahi. Lakini Mungu anapoanza mchakato anasema yule mtumishi bwana alinidanganya, pale hamna mtumishi, pale hamna mtumishi. Kwani kueleza mfano huu, kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni fulani, alinifuatilia kwenye mitandao, kwenye TV, akanipigia simu, mtumishi, nimeona mafundisho yako na nimesikia shuhuda, na mimi nataka uniombee. Nikamuuliza, nikuombee nini? Niombee nipandishwe cheo na mshahara. Anasema nimekaa kwenye nafasi zaidi ya miaka 10, hakuna maongezeko ya mshahara wala kupandishwa cheo. Nikamwambia sawa. Yule dada akaja mahali nilipokuwa kwenye usharika mmoja hivi, tukakutana naye. Nikamuuliza hili swali, aliliona la kijinga, lakini nilikuwa namaanisha nachomuuliza. Nikamwambia, dada, uko tayari tuombe? Akasema ndio. Kamuuliza mara ya pili, dada, uko tayari tuombe? Akajibu tena tu vizuri, ndio. Nikamuuliza mara ya tatu, dada, uko tayari tuombe? Sasa na wewe mtumishi, sasa nimekufuata kwa ajili ya nini? Kaambia naelewa nachokuuliza. Akasema nisingekutafuta kama nisingetaka tuombe. Kaambia sawa, tukaomba. Tulivyomaliza kuomba, akatoa na sadaka yake, akaondoka. Ameondoka pale yuko so excited. Nimetoa sadaka, mtumishi ameniombea, najua kuna kitu kitatokea hapa kazini, nitapandishwa cheo. My ways, njia zangu sio sawa na njia zenu. Sasa sema ehe. Baada ya yale maombi, dada alianza kupita kwenye vita kazini, wakainuka maadui. Na baadaye alikuwa makao makuu Dar es Salaam, Akaandikiwa barua ya demotion, kushushwa cheo na kuhamishwa kutoka Dar kupelekwa Kigoma porini. Yule dada kwanza vita imeinuka, na hiyo vita imepelekewa kupata demotion na kuhamishwa. Akanipigia simu, yaani nyie watumishi wa siku hizi nyie, hivi ndivyo tulivyokubaliana? Mtumishi, nilikwambia uniombee ili nihamishwe, nipewe demotion. Yaani nyie watumishi wa siku hizi. Mungu akaniambia nyamaza, usimjibu chochote. Alinichamba kanda rabasaya. Na dada alikuwa na kipawa cha kuchamba. Yaani nyie watumishi, nimekupa sadaka. Hey, aliongea. Mimi sikujibu chochote. Ameongea we, baadaye akakata simu, akaona haitoshi. Akaniandikia message kama kurasa mbili hivi. Akasema na kuanzia leo na kublock. Na kweli akaniblock. Mungu akaniambia relax. Yule dada akahama kutoka Dar es Salaam akapelekwa Kigoma. Njia za Mungu kuzielewa wakati mwingine ni ngumu sana. Na kuna watu wengi tumepishana na miujiza yetu kwa sababu ya kutokuzijua njia za nani? Za Mungu. Angalia, alipohamia kule Kigoma mwezi wa kwanza, wakati wanafunga mahesabu ya kampuni kila maeneo na wanatuma makao makuu, kule Kigoma alikoenda yule dada, mahesabu yalikuwa juu kuliko maeneo yoyote yale na kuliko makao makuu. Wakachukulia ni kitu cha kawaida. Mwezi uliofuata makao makuu pameshuka, Kigoma pamepanda. Mwezi uliofuata huku panashuka, huku panapanda. Baadaye yule bosi ikabidi aanze kufanya research kwamba kwa nini tangu ametoka huyu dada huku kumeshuka na kwa nini alipoenda kule kumepanda. Ndiyo yule bosi akaelewa ya kwamba huyu dada anachapa nini kazi, na akaelewa pia alichongewa kwa sababu ya fitina ya wale watesi. Kwa hiyo from there akamwandikia barua ya kumpandisha cheo, kumwongezea mshahara na kumtoa Kigoma. Leo anarudi makao makuu akiwa ni kiongozi wa nchi nzima. Hayo makofi hayatoshi. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa sema ehe. Ushaelewa. Dada wa watu aliposoma ile barua anasema wow. Akanitext kwanza ka message ka kutengeneza njia. Akasema Apostle, kuna muujiza hapa. Kumbe mnaifahamu hiyo. Na mimi nikaandika nini kimetokea. Bwana asifiwe. Unajua akaanza kuandika, mtumishi nisamee. Unajua mtumishi, yani wewe ni mtumishi wa Mungu halisi. Mtumishi, yani nakupendaga, mtumishi nakukubali. Punga mkono na maana yake hapo amefika sasa kwenye mwisho wa kazi ya nani? Ya Mungu. Sema mwisho wa kazi ya Mungu. Sema kwa sauti kubwa, mwisho wa kazi ya Mungu. Na yule dada akaja akatubu, asema mtumishi nisamee, sikumwelewa Mungu, sikumjua Mungu, kwamba kumbe Mungu anafanyaga namna hii. Nisikilize, angeendelea kukaa pale makao makuu, asingeonekana umuhimu wake, asingeonekana kama anafanya kazi. Lakini kwa sababu sisi wanadamu tuna njia zetu, kwamba nimeomba labda Mungu atafanya hivi. Mungu ana njia zake. Sema amen. Tazama jirani, mwambie Mungu ana njia zake. Unaanza sasa kuona umuhimu kwamba tunahitaji kukaa ili tumjue Mungu. Tujifunze kumjua nani? Kumjua Mungu. Huyu dada anarudi ofisini kwenye kile kiti cha kuzunguka kile kina mbwembwe kile na kina matairi, unakipeleka mbele, unakirudisha nyuma, unakihamisha hivi, unakipeleka hivi. Yule dada anazunguka tu pale na koti amening'iniza nyuma ya kiti. Watesi wanaingia, Wanashangaa yule waliyemchongea ndo amekaa kwenye kiti. Akaambia bosi yuko wapi? Ambia ni mimi. Wewe? Wanamwambia you. Dada akasema mimi. Kiingereza cha Kigoma, haleluya. Wanamwambia you, asema mimi. Wakashangaa. Kwa nini? Wao walijua kwamba kumpeleka Kigoma wamemmaliza. Na ndio maana si kila wakati unapopitia tukio baya ni mwisho wako. Mungu anakuandaa kwa ajili ya ushuhuda mbele yako. Changamoto, watu wengi huwa tuna paniki mapema na tunawabeba watu. Yaani fulani ndio wakunifanyia hivi, yaani fulani ndio wakunisema vibaya. Wewe si umeomba Mungu akuinue? Tazama jirani, mwambie si umeomba Mungu akuinue? Na tunaimba na kale kawimbo, E Bwana uniinue kwa imani nisimame nipande milima yote, E Bwana unipa. Na kuna watu tuko hapa, anafunga na kuomba anachotamani Mungu amuinue kibiashara, amuinue ofisini, akuinue kwenye maisha, na unaenda kabisa raba saka ribo shata, Baba niinue, Baba niinue kwa jina la Yesu Kristo. Oh, raba sanda reba saka. Unapoomba Mungu akuinue, tafuta sana kuzijua njia zake, kwa sababu anaweza akatumia njia ambayo ni kama ya huyu dada. Mawazo yangu si mawazo yenu. Sasa kwenye huu mstari nisikilize vizuri, anasema he has made everything beautiful in his time. Kila kitu, hebu sema kila kitu. Sema kwa sauti kubwa, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Sasa sikia, ukikutana na mwinjilisti anaweza akakunyanyasa na huu mstari kwamba nyenyekea chini ya mkono wa Bwana, Mungu atakuinua tu kwa wakati wake. Imeandikwa kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Na wewe wakati wako upo, atakuinua. Sawa, yuko sahihi, lakini maana halisi ya hili andiko sio hilo. Anachomaanisha kwenye huu mstari, anasema he has made everything beautiful in his time. Kwa hiyo hata pale ulipokataliwa, kule kukataliwa Mungu alikufanya kuwe kuzuri kwa sababu ndiyo majira yake. Pale uliposemwa vibaya, Mungu alifanya kule kusema vibaya kuwe ni kuzuri kwa sababu ndiyo majira yake. Tunaenda sawa? Uliponyanyaswa na mama mdogo, wale tuliopita kwa mama mdogo tunaosheshwa vyombo. Haleluya. Punga mkono. Wangapi tumepita kwa shangazi, kwa mjomba, kwa mama mdogo? Najua Zenaisi hajalelewa kama tulivyolelewa sisi, kwa ajui vurugu za kupita huko. Bwana asifiwe. Kuna mtu yani mama mdogo ananitesa. Mungu ameruhusu akunyanyase. Huko kunyanyaswa ni kuzuri kwa sababu ndiyo majira yake. Kwa nini Mungu anaruhusu unyanyaswe? Ili upate akili ya kutafuta vya kwako. Najua utasema amina. Bosi anakunyanyasa kazini, Mungu anaruhusu ili upate akili kwamba unaweza ukajiajiri, unaweza ukaanzisha biashara yako, unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nini? Nguvu. Sema amina kama mnanielewa. Sasa kwa sababu hatujamjua Mungu, kuna kamtu kanakuja, mtumishi, yani mimi ni mtu wa kuonewa tu, mtumishi. Ukija kwangu unalialia, tajua hujui. Bwana asifiwe. Hey, mtumishi, yani mimi maisha yangu siyaelewi, kila mahali napoenda nakataliwa. Sikia, Yusufu ili akutane na mtu wa kumtaja ikulu, ilikuwa ni lazima akutane na tukio kwa pale kwa Potifa ambalo linamuondoa na kumpeleka mahali ambapo hata kama yeye hapapendi pamebeba muujiza wa Mungu.
Tunaenda sawa? Na Yusufu ungemwambia kwa mapenzi yake kwamba Yusufu, toka hapa kwa Potifa uende jela. Nani yuko tayari kwenda gerezani? Tazama jirani, mwambie wewe ungetoka. Kazie macho kabisa, mwambie Mungu angekuja. Andika hii sentence, andika kuna mahali Mungu analazimika kutuondoa kwa lazima kwa njia ya matukio. Kuna mahali, kuna viwango Mungu huwa analazimika kutuondoa kwa lazima kwa kutumia matukio. Na kama tungetoa nafasi ya kila mtu kuelezea hatua za maisha yake, wewe ungesema una nafuu. Na kuna mtu uko hapa ni shahidi, kuna mahali uliwahi kuondolewa kwa figisu, walikuondoa akasema umekuweza. Baada ya wewe kutoka tu pale, Mungu akakuconnect mahali ambapo ni bora kuliko ulikotoka. Alafu cheki sasa unachosema, ndio kama mtu anasema hivi kumbe Mungu alitaka kufanya hivi. Sasa hiyo huwa inakuja Mungu anapomaliza kazi yake. Tunaenda sawa? Anapomaliza nini? Mnanielewa kweli? Au niwatabirie? Can I prophesy? Tunasikia prophesy papa. Pokea nyumba nzuri kwa jina la Yesu. Tumesikia amina. Mwambie jirani kuna mchakato. Mwambie kwa sauti kuna mchakato. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati mchakato huwa tunaugeuza, tunauita laana za ukoo au madhabahu za familia. Lakini kumbe sio madhabahu, ni mchakato wa Mungu. Umewahi kufikiri kwa mfano wewe ungekuwa Yusufu, unaangalia matukio ambayo umekutana nayo, umekataliwa na ndugu, umeuzwa, umesingiziwa kesi ya ubakaji, umejikuta huko gerezani. Hapo hujaelewa kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata wapi? Hata mwisho. Ukiwa gerezani lazima tungekuwa unajiimbia tu. Haleluya. Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka kutembea nifike sala. Na ungetoka hapo ungeanza nimejifunza kudhiliwa. Ungetoka hapo baba yangu uliye. Mwambie jirani ni mchakato. Tazame kabisa usoni, mwambie ni mchakato. Kila kitu amekifanya kizuri kwa sababu ndiyo majira yake. Na Mhubiri 3:1 anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Na ameeleza vizuri kuna majira ya kucheka na kuna majira ya kulia. Na kwa sababu hiyo kwenye maisha, andika hii sentence, andika kwenye safari ya maisha utapita kwenye nyakati na vipindi tofauti tofauti vya kuumiza na vya kufurahisha. Kwenye maisha utapita kwenye misimu na kwenye nyakati tofauti tofauti. Utapita kwenye nyakati za kukufurahisha na utapita kwenye nyakati za kukuhuzunisha na kukuumiza. Na haina maana kila siku itakuwa Jumapili. Na andika pia, chochote Mungu anachoruhusu ukipitia, hata kama ni cha kuumiza, Mungu anakiona chema, kwa sababu ndiyo wakati wake. Chochote kile cha kuumiza unachokipitia, Mungu anakiona chema, hata kama wewe kinakuumiza, kwa sababu ni majira ya hilo jambo. Kishamaliza kuandika, macho ubaoni. Bro, njoo. Angalia hapa ubaoni. Njoo, njoo, njoo. Sasa tuashumu huyu ni Yusufu. Sema Yusufu. Sema kwa sauti Yusufu.
Kama tumeenda pamoja kwa mtiririko wa hili somo, cha kwanza Yusufu alipewa ndoto au ahadi, si ndio? Sema ahadi. Na alipopewa ile ahadi huyu Yusufu akaenda kusimulia ndugu zake. Sawa? Sasa kuna watu wanasema Yusufu alikosea kuwasimulia ndugu zake, lakini mhubiri anasema kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kumbe hata ile Yusufu kwenda kusimulia ndugu zake ni Mungu aliruhusu, kwa sababu ndiyo majira yake. Kwa nini Mungu ameruhusu? Ni ili awasimulie wapate wivu, si ndio? Wamkasirikie, alafu wamuuze aende wapi? Misri. Kwa nini? Angekuwa yeye kama yeye, ukimwambia Yusufu ahadi niliyokupa itatimia ukiwa Yusufu, ukiwa Misri, Yusufu asingeenda. Eti Yusufu ungeenda kweli?
Hapana.
Alafu sasa sikia, Yusufu Mungu amwambie nakupeleka Misri, alafu akute tunaimba kale ka wimbo, naelekea Kanani, naelekea Kanani, naelekea, sitarudi wapi tena wapi? Misri. Alafu ndio Mungu anamwambia ahadi niliyokupa inatimia ukiwa wapi? Misri. Lazima Yusufu atasema hii ni mizimu, huyu sio Mungu. Hii ni mizimu ya ukoo. Lakini nisikilize, nilienda Israeli kwenye safari ya kiimani. Kabla tujaenda Israeli tulianzia Misri. Moja ya kitu nilichojifunza, yule tour guide tukiwa Misri, maana sisi wengine tulikuwa wafia dini, tulikuwa tumegoma kushuka Misri mchungaji, kwa sababu Misri ni pabaya. Kwa tuligoma kwa yule aliyekuwa kiongozi wetu, kwa sasa si mtatukuta Israeli, nyie piteni Misri, kwa sababu imeandikwa kwamba tumeshatoka wapi? Misri. Sasa kwa nini nyie mnaturudisha? Kwa hiyo wakatulazimisha kushuka wapi? Misri. Tuliposhuka pale, yule tour guide akatueleza kwamba watu wengi wanajua Misri ni pabaya, lakini Misri ni nchi ya makimbilio. Tukauliza how? Akaanza kutufundisha. Musa alizaliwa wapi? Misri, si ndio? Si ndio? Wana wa Israeli Ibrahimu alipopita kwenye kipindi cha njaa alikimbilia wapi? Misri, si ndio? Yakobo na familia yake nzima kipindi cha njaa walikimbilia wapi? Misri, si ndio? Yesu alipotaka kuuawa aliambiwa akimbilie wapi? Kwa Misri ni mahali pa wapi? Pa makimbilio. Sasa unahitaji ufahamu wako kukua, kwa sababu hata leo kuna watu Mungu anawapeleka Misri wakajifiche. Mahali ambapo kila mtu anapaona pabaya, Mungu anakupeleka hapo. Kwa hiyo ukikua utaelewa, si kila mahali watu wanaposema ni pabaya, ni pabaya kwa ajili ya kila mtu. Si kila mtu anayesema ni mbaya, ni mbaya kwa kila mtu. Kwa mfano, Yusufu akikukuta unamsema vibaya Farao, atakukata panga mla. Vita ni vita mla. Si mmetulia hapa na waona tu. Vita ni vita mla. Ukikuta eti yani Farao mbaya, yani Farao namchukia, alafu unamsema Farao kwa Yusufu, atakukata panga. Kwa nini? Farao ndiye dream helper wa nani? Wa Yusufu. Sasa fikiria wewe umemchukia bosi kisa wafanyakazi wenzako wamesema ni mbaya, alafu kumbe ndo Farao wako, ndo dream helper. Uwe na uhakika utapishana na gari la nini? Tunaenda sawa? Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Kwa hiyo turudi kwenye somo letu. Huyu Yusufu amepewa ahadi, na ili ahadi iweze kutimia kuna mchakato.
Kwa baada ya kupewa ahadi, mchakato wa kwanza analazimika akaseme, aseme wawepo watakaomchukia, watakaomuuza ili aende wapi? Misri. Na hapa pia kuna mambo matatu tunayapata. Andika. Andika haya mambo matatu. Wewe utaandika baadaye Yusuf. Au unataka kaandike? Aya, nenda kaandike usije ukakasirika. Andika, Mungu anapokupa ahadi muulize mambo yafuatayo. Mungu anapokupa ahadi muulize mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, muulize hii ahadi itatimia nikiwa wapi? Hii ahadi ulionipa itatimia nikiwa wapi? Umenipa ahadi nikiwa Dodoma. Ahadi itatimia nikiwa Dodoma au nikiwa Shinyanga au nikiwa Arusha au nikiwa nje ya nchi? Kwa sababu Yusufu amepewa ahadi akiwa kwenye nyumba ya baba yake Yakobo, lakini ahadi haitatimia akiwa nyumbani. Ahadi inatakiwa kutimia akiwa wapi? Misri. Tunaenda sawa? Na namna Mungu anavyokupeleka mahali ahadi inatimia ukiwa, hakupeleki ukiwa unacheka. Wakati mwingine atakupeleka kwa njia ya tukio. Tunaenda sawa? Tazame jirani, mwambie Mungu atakupeleka kwa njia ya matukio. Kwa kuna watu Mungu akiwapeleka sasa kwa njia ya matukio, anaanza mizimu ya ukoo, shindwa, shindwa, madhabahu shindwa. Ni Mungu anakuchukua hatua kwa hatua. Sasa kwa sababu haujui ahadi itatimia ukiwa wapi, ndio maana Mungu akianza kukuchukua kwenye comfort zone, mahali ulipozoea, akikupeleka mahali ambapo ahadi inatimia ukiwa, nimekwambia hakupeleki ukiwa unacheka, atakupeleka ukiwa unalia. Atakupeleka watu wote wanakusema, wanakuzomea. Kila kitu amekifanya kizuri kwa sababu ndiyo majira yake. Jambo la pili, andika, muulize Mungu, hii ahadi itatimia lini? Hii ahadi itatimia lini? Cha kwanza nimekuambia ahadi itatimia nikiwa wapi. Cha pili, hii ahadi itatimia lini? Cha tatu, muulize hii ahadi itatimia kwa njia gani? Kwa njia gani? How? How? Hii ahadi inatimiaje? Kwa njia gani? Mungu, ni njia gani utazitumia? Musa alimwambia nifundishe njia zako. Kwa na wewe unaweza ukaomba ili saa Mungu akianza kukuchukua kwenye njia zake usije ukapishana na gari la nini? La mshahara. Tunaenda sawa eh? Punga mkono kama unanielewa. Na jambo la nne ni kuongezea hapo, muulize hiyo ahadi itatimia ukiwa na nani? Ili Mungu kama alipanga ahadi inatimia ukiwa na Farao, usije ukamkataa kisa watu wanavyomsema Farao. Farao ni mbaya, Farao analinga, Farao anajisikia. Lakini kumbe kama wewe ni Yusufu, ndoto ulionayo inahitaji ndoto ya Farao, na ndoto ya Farao inahitaji ndoto ya Yusufu. Vinategemeana. Farao ameota ndoto na Yusufu ameota nini? Ndoto. Yusufu ameota ndoto akiwa kwenye nyumba ya baba yake. Ameonyeshwa akiwa anagawa chakula, akiwa anainamiwa. Lakini ili ndoto yake itimie, anahitaji na Farao pia aote ndoto. Na ndoto ya Farao ndiyo ambayo imebeba na ndoto ya nini? Ya Yusufu. Kwa hiyo usipoomba kwamba Mungu, hii ahadi itatimia nikiwa na nani, Mungu anaweza akakupeleka mahali ambapo kila mtu anasema ni pabaya, alafu ndo mahali pako. Mungu anaweza akakupeleka ofisi ambayo watu wote wanasema ni mbaya, lakini ndo Misri yako.
Na watu wengi tumezikosa baraka za Mungu kwa sababu ya kutokuzijua njia za nani? Za Mungu. Haleluya. Punga mkono wako namna hii. Turudie tena, sema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo ndani ya mioyo yao. Sema ila, sema kwa sauti, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu tangu mwanzo hata mwisho. So wanadamu hatujapewa kuona mwisho wa kazi ya Mungu. Tumepewa kuona mwanzo wa kazi ya nani? Ya Mungu. Na mwanzo wa kazi ya Mungu siku zote huwa ni mwanzo wa kuumiza na haueleweki. Mungu anapoanza kazi yake kwenye maisha yako, kila mtu atakutemea mate, kila mtu atakucheka, kila mtu atakusema. Na ndio maana hata Yesu, Mungu alipoanza kazi kwenye maisha yake, alipita kwenye msalaba. Na wale jamaa waliomuua wanasema alijifanya anaokoa wengine, mbona ameshindwa kujiokoa yeye? Wanamtemea mate, wanamdhihaki. Hawakujua kwamba ni mwanzo wa kazi ya Mungu. Alipofufuka siku ya tatu na Mungu alipokamilisha kazi yake kwenye maisha ya Yesu, watu wote ndio wakasema, ha, kumbe jamaa alikuwa ni mwana wa nani? Wa Mungu. Na moja ya kitu ambacho shetani anajuta mpaka leo ni kumuua Yesu pale msalabani. Kwa sababu wakati anamuua hata yeye hakujua kwamba ni mwanzo wa kazi ya nani? Ya Mungu. Nisaidie, gonga na jirani, mwambie Mungu hajamaliza kazi yake kwenye maisha yako bado. Gonga naye wa kushoto na wa kulia, mwambie Bwana hajamaliza kazi yake kwenye maisha yako. Mwambie subiri akimaliza kazi yake, wale wanaokucheka watakusalimia kwa heshima kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Wakati Yusufu anauzwa ni mwanzo wa kazi ya Mungu. Hawa ndugu wanasema na tuone zitakuwaje ndoto zake. Lakini ulikuwa ni mwanzo wa kazi ya Mungu. Mungu alipomaliza kazi yake, wale wale waliomcheka walienda kumuinamia. Na mimi maombi yangu kwa jina la Yesu, kwa lazima hii, Mungu amalize kazi yake kwenye maisha yako. Mungu amalize kazi yake kwenye biashara yako. Mungu amalize kazi yake kwenye ndoa yako. Na wale wale waliokucheka kwenye mwanzo wa kazi ya Bwana, Mungu akimaliza kazi yake watakusalimia kwa heshima, watakuinamia kwa jina la Yesu, watakukaribisha kwa heshima. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Gonga na jirani, mwambie huo ni mwanzo wa kazi ya Mungu, usiogope. Wako wapi wanaonielewa hapa? Oh, inawezekana unapita kwenye jambo gumu, huo ni mwanzo wa kazi ya Bwana. Inawezekana unapita kwenye kukataliwa, huo ni mwanzo wa kazi ya Bwana. Inawezekana ndugu zako hawakuelewi leo, huo ni mwanzo wa kazi ya Bwana. Oh, ukishajifunza njia za Mungu wala huwakasiriki, unawaambia kuna siku wataelewa Mungu akimaliza kazi yake. Kuna siku watakuelewa Mungu akimaliza kazi yake. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Oh, ni kweli leo unalia, lakini Mungu akimaliza kazi yake kwenye maisha yako utasimama na kushuhudia kwa jina la Yesu. Na mimi nakuona Mungu akikutengenezea ushuhuda. Nasema naona ukishuhudia kwa jina la Yesu ya kwamba nanyi kweli mlinikusudia mabaya, lakini Bwana aliyageuza yawe baraka, aliyageuza yawe mema. Wako wapi wanaonielewa jioni ya leo? Sema amina kama unanielewa. Inuka, gonga na watu wawili watatu, waambie subiri Bwana amalize kazi yake kwenye maisha yangu. Subiri Bwana. Haya ya. Wako wapi washindi hapo wanaosema Subiri Bwana amalize kazi yake kwenye maisha yangu. Wale wanaokucheka wasubiri Bwana amalize kazi yake kwenye maisha yako. Oh, wale wanaokudharau leo wasubiri Mungu amemaliza kazi yake kwenye maisha yako. Wale wanaokusema leo wasubiri Mungu akimaliza kazi yake kwenye maisha yako. Watu wa Mennonite sema amina. Oh, kuna watu wanasema Mennonite mahali wanapoabudia hapaendani na wao. Leo tunawaambia subiri Bwana amalize kazi yake. Wako wapi wanaonielewa hapa? Oh, sema amina kama unanielewa. Haya ya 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 ya. Waliokucheka waambie subiri Bwana amalize kazi yake kwenye maisha yangu. Nakwambia watakusalimia kwa heshima. Nakwambia watakukaribisha kwa heshima. Nakwambia waliokukataa watakupokea. Sema amina kama unanielewa. Wako wapi washindi wanaopokea ushuhuda hapa? Hebu sema napokea. Sema amina. Oh, usilie kwa sababu ya unayopitia, ni sehemu ya njia. Mungu anakupeleka kwenye mchakato. Hata Yesu mwenyewe alipigwa akazikwa, lakini siku ya tatu aliinuka. Na kwenye maisha kuna Ijumaa ya mateso, kuna Jumamosi ya aibu, lakini kuna Jumapili ya heshima kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Watu wa Mennonite sema amina. Natangaza Jumapili ya heshima kwenye maisha yako. Natangaza Jumapili ya heshima kwenye biashara yako. Natangaza Jumapili ya heshima kwenye ndoa yako. Natangaza Jumapili ya heshima kwenye uzao wako. Wako wapi wanaosema amina hapa? Inawezekana wanakucheka Jumamosi, inawezekana wanakucheka Ijumaa. Oh, wakutafute Jumapili ya heshima. Oh, raba sata, nakwambia hawatakucheka, watakusalimia kwa heshima. Wako wapi wanaosema amina hapa? Sema Bwana hajamaliza kazi yake bado. Piga kelele, sema Bwana hajamaliza kazi yake bado. Sema amen.
Tazame jirani uliyekaa naye, mwambie marufuku. Mwambie tena marufuku kutia huruma. Mwambie marufuku kulia. Mwambie Mungu anafanya kazi yake.
Mwambie huo ni mwanzo wa kazi ya Bwana. Kuna watu wananielewa hapa. Wangapi wanasema ni mwanzo wa kazi ya Mungu? Ni haya ya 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 ya. Hey, hey, hey. Sema amina kama unanielewa. Bwana akutoe kwenye majaribu, akupe ushuhuda kwa jina la Yesu. Akutoe kwenye kilio, akupe kicheko kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema amina hapa?
Mwambie jirani matukio. Kadolee macho kabisa, huyo huwa anapanikigi huyo. Mwambie alafu wewe nakujua unapanikigi wewe.
Hey, yani hawa wamenionaje? Usipaniki, relax. Mwambie jirani tulia. Ni mwanzo wa kazi ya Bwana. Mwambie ni mchakato. Sema amina kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanakuona unalia leo na wanakucheka. Kuna watu wanaona jaribu unalopitia leo na wanakucheka. Kuna watu wanaona mlima mrefu unaopanda wanakucheka. Kwa sababu kuna watu maumivu yako ni sherehe kwao. Kuna watu kuchekwa kwako, kupita kwako mahali pagumu kwao ni furaha. Na ndio maana ukishajua kwamba si kila mtu anaumia unavyoumia, hautamshirikisha kila mtu mahali unakopita. Kwa sababu wengine maumivu yako ni sherehe kwao. Lakini saa inakuja hao wanaokucheka leo kwa sababu ya mahali unakopita, Mungu akishakufanyia ushuhuda, watakusalimia kwa heshima na watamuona Mungu wako na watamtafuta Mungu wako kwa jina la Yesu. Mungu hajamaliza kazi yake kwenye maisha yako.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kuna mtu anaitwa Yefta, alizaliwa akiwa ni shujaa, lakini alikataliwa na ndugu, wakamfukuza, akaenda kuambatana na mabaradhuri. Walipopita wakati wa vita, wale ndugu zake walimtafuta Yefta, wakamuinamia na wakamuita tena, wakamwambia tutakulipa, njoo utupiganie. Kumbe wasingemkataa, saa ya vita wasingemlipa. Ah, hujanielewa. Yaani ni ndugu yao, saa ya vita angepigana free, ila Mungu anataka add value, inabidi ukataliwe. Haleluya. Siku wakipita kwenye vita watatubu, alafu watakuwekea dau. Unaenda uendi? Muone unavyopenda hela. Eti naenda. Haleluya. Kwa hiyo huyu Yefta alikataliwa, wakasema wewe ni mtoto wa mama kahaba, hufai kuwa kwenye uzao wetu, wakamtimua. Lakini saa ya vita walimtafuta, saa ya vita walimuinamia. Na ndivyo ambavyo na wewe, wale waliokucheka, Mungu akishakupa ushuhuda watakusalimia kwa heshima. Na mimi ninakuombea, hakuna lenye mwanzo lisilo na mwisho. Mungu anaenda kukupa ushuhuda na kukuvusha, na ninakuona ukisimama na kushuhudia yale Mungu aliyokufanyia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pigia Yesu makofi mazuri. Muda umeisha au tuendelee? Umeisha. Muda wenu mbona unaisha mapema? Unajua tumezoea Dar es Salaam tunatokaga usiku. Nyanyua mikono yako juu, simama. Simama. Tunachelewa kwanza. Na hawa wanachelewa hawa. Ndio nawaambia wewe uwahi kwanza. Nyanyua mikono juu kwa Bwana. Funika macho yako. Watumishi wa Mungu, waimbaji, karibuni hapo. Nionapo amani kama shwari, ama niona
Shida
kwa mambo, kwa mambo. Inua mikono juu kabisa, funika macho.
umenijulisha
Ni salama, ni salama,
rohoni mwangu,
salama, salama,
rohoni
ni salama.
rohoni mwangu,
Kwa sauti mwambie salama, salama, hero, ni salama, ni salama. Tumwambie ingawa shetani atanitesa, ingawa shetani
atanitesa,
tesa, nitajipa, nitajipa
moyo kwani
Kristo, Kristo
ameona
unyonge
wangu, amekufa kwa
amekufa roho
yangu,
salama,
salama
hero,
rohoni,
ni salama, ni salama.
rohoni
Mwambie tena kwa sauti, salama,
salama
hero,
rohoni,
ni salama, Mwambie ni salama.
Ni salama
Mara ya mwisho mwambie, mwambie salama. Hero ni salama rohoni. Nyosha mikono juu, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba nisaidie neema ya kutokukata tamaa unapoianza kazi yako kwenye maisha yangu. Sema Yesu, nipe ujasiri wa kuiona ahadi yako na kuiamini ahadi yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema Yesu, sema leo ninakataa roho ya kukata tamaa. Sema niachie. Sema kwa sauti, niachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana, jioni ya leo ninaomba nitoe kwenye majaribu mpaka kwenye ushuhuda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono juu kwa Bwana. Kandarabasi. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
unaweza. Kiri haya maneno, mwambie unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana,
unaweza, unaweza, unaweza.
unaweza Bwana.
Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu,
wewe ni Mungu, oh ni Mungu.
unayeweza.
Mwambie kwa sauti, imba wewe, wewe ni Mungu,
Wetu
ni Mungu.
unayeweza,
Unaweza, unaweza,
unaweza,
unaweza,
unaweza, unaweza Bwana,
unatosha, unatosha, unatosha,
unatosha Bwana,
unatosha.
unatosha Bwana.
Wainua, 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 wainua Bwana, wainua, wainua, oh, wabariki, wabariki,
Wabariki,
wabariki, wabariki, wabariki. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Inua mikono yako juu nikuombee. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ya pili. Asante kwa ajili ya mtoto wako aliyeko hapa na yule anayetusikiliza kwa njia ya mtandao. Nimemwombea e Bwana neema ya kuvuka kwenye majaribu aliyonayo, atoke kwenye majaribu mpaka kwenye ushuhuda. Baba, msaidie, piganie na kumtetea e Bwana. Achilia neema yako juu ya maisha yake. Amelia vyatosha, nami nimetamka baraka juu ya maisha yake katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Shangilia Yesu kwa makofi.
Pigie Yesu makofi mazuri. Inua juu kabisa mikono, piga makofi mazuri. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Haleluya.
Shika sadaka yako ili tumtolee Bwana sadaka na twende nyumbani. Mfalme mwema, Mungu wa uzima, ni wewe pekee Bwana tunayekutumikia. Sante kwa neno la wakati, Bwana wa mabwana. Toka majaribu mpaka ushuhuda. Tunatamani Mungu tusikie shuhuda za yale ambayo umetufanyia. Tunatamani Bwana tusikie shuhuda ya yale ambayo Bwana umefanya. Utukuzwe kwa utukufu wako, na tunapoondoka mahali hapa, utukufu wa jioni hii uende nasi. Takasa sadaka hizi Bwana, zibariki na upokee, kwa maana wewe ndiwe Bwana. Pokea sadaka hizi Mfalme. Wengine walilia Mungu hawakujua kwamba ndiyo safari Bwana ameanza. Wengine walihuzunika hawakujua kwamba ndiyo safari wameanza. Mfalme wa wafalme, najua kwa neno hili Bwana wa majeshi umeongeza spidi katika safari yao. Sante Yesu kwa sababu umwema na unatupenda sana. Kwa Yesu Kristo tunaomba, sema amen. Sema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele.